Nimetoka kumchukua Chike ili arudi hapa nyumbani. Nashukuru amekubali.
Yaani baada ya ule upuuzi wote alioleta hapa, bado umemfuata arudi hapa nyumbani kwangu.
Baba, huyu ni mwanao na kamwe haiwezi kubadilika kwa namna yoyote ile. Chike amejutia kwa kile kitendo na ndo amezungumza mambo mengi sana kama ndugu, na ndio maana amekubali kurudi nyumbani ili tuishi kama familia.
Daddy, naomba unisamehe sana kwa kila kitu nilichokifanya. Najua kuwa nimekukosea na naomba unisamehe sana. Mimi ni kijana wako. Sasa hivi nakuahidi kuanza upya. Nitakuwa kijana mwema na wa mfano.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, yalonichoma pengine.
Ungependa kuwa mwigizaji wa kimataifa ama unapenda sanaa ya uigizaji na hujui pa kuanzia? Fursa ni hii. Chinga Media Company Limited inakuletea programu maalum inayoitwa Chinga Media Acting Masterclass. Hapa utapata darasa la uigizaji ngazi ya kimataifa, yani International Acting Course. Mafunzo yataanza Novemba 2025 hadi Januari 2026. Gharama za kutuma maombi ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Tupigie namba 0685968463. Kumbuka, baada ya kumaliza darasa letu, watakaofanya vizuri watapata nafasi ya kushiriki kazi za Chinga Media. Chinga Media, hii ni Levels.
Jamani, mnaona pale?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sorry, the number you've dialed is not reachable. Please try again later.
Mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale Dai dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha. Hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete mwanao napata karaha. Hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza. So kama ninajitetea ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu Mungu nayajua. Yale nisiyoweza kwa elimu yangu.
Kwa hiyo umeamua kuruhusu bomu likae ndani ya nyumba, si ndio?
Bomu gani hilo? Chike.
Sasa unafikiri kuna bomu gani lingine?
Lakini mbona ameomba msamaha na amekiri? Maisha mtaani atakuwa amemfunza.
Ah, ndio unavyojidanganya eti.
Sio najidanganya, na huo ndio ukweli. Lakini kumbuka Chike ni damu yangu.
Haya, ngoja uone litakavyolipuka.
Bosi, ile misheni ya wale wazungu vijana tayari wamepatikana.
Safi sana Dickson, ndio maana nakuamini.
Sawa bosi.
Yaani uchizi ale swala la kutokulala pale. Sasa ngojea, nitamwonyesha. Wewe. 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 Hebu amka hapo. Yaani nyumba muuze wenyewe alafu jifanye chizi. Toka hapa. Nimesema toka hapa. Ondoka hapa mjinga. Hivi unajua unaniletea uchizi nitakuzibua mimi. Nimesema wewe. Uchizi vipi wewe? Umetumwa nini? Yaani kukuona tena hapa wewe. Takatie kibarua mchanga sasa hivi.
Agu, umepajuaje hapa we mkaka?
Kwa hiyo ulinikimbia mimi, sio?
Kumbe ndo maana alipoenda pale kwa Chosen aliniambia kwamba umesafiri umeenda kwenu, sio?
Agu, tafadhali. Mimi hapa sitaki wewe unakuja kabisa. Maana mwanaume wangu akija na akikukuta hapa itakuwa vita kubwa. Nakuomba sana.
Oh. Kwa hiyo sasa hivi wewe na Chosen wote mnaishi na wanaume.
Kwa nini?
Maana tena naye Chosen anaishi na mwanaume pia.
Bwana, sikia, mi hayanihusu hayo. Kikubwa naomba zingatia nilichokuambia. Naomba uende. Mimi nataka nikaoge zangu. Haya, wewe endelea kukaa tu hapo. Kitakacho kukuta mimi simo. Mimi naenda zangu kuoga.
Gari. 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 Oh, gari, unataka? Unataka? Gari langu, gari langu, gari langu. Ngoja nilirushe juu. Bunge la ti. Kupe gari? Afante. Shika uendeshe na wewe. Shika basi. Ah. Chukua. Chukua. Nani afande hapa?
Mimi.
Kafa.
Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, dunia
Mimi malkia. Mimi malkia.
yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu unayajua, yale nisiyoweza kwa elimu yangu, wewe utatatua.
Malkia. Malkia.
Huenda nikabadili, huenda nikabadilisha.
Sasa mbona kwa kina mimi ameweka utepe?
Hata mimi sielewi.
Mzee, hii nyumba mbona kama imeuzwa?
Hata mimi mwenyewe ndo nashangaa. Ngoja kwanza.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hata namba ya Mima haipatikani kabisa yani. Yaani sijajua kuna kitu gani kinachoendelea. Ngoja kwanza nikaulize majirani zake hapo. Huenda kutakuwa kuna taarifa ambazo zinazoendelea.
Sawa.
Hivi wewe bado upo tu? Karibu. Nakuja. Kumbe ni wewe. Basi mwenzio nimeshtuka. Karibu.
Samanini kwa kuwaingilia.
Usijali. Umetuingilia wapi? Sio king'ang'a anayependa kwenda sehemu bila mwaliko. Karibu kae.
Vipi? Mbona kama kuna taarifa mbaya?
Yaani kuna taarifa ambazo sio nzuri kwa kweli.
Nini tena kimetokea?
Hii nyumba imeuzwa, lakini katika mazingira ya kutatanisha.
Na Mima anaishi wapi kwa sasa?
Hapo ndo pabaya.
Kuna nini ndugu yangu? Mbona nitisha?
Inavyosemekana Mima amerukwa na akili. Yuko tu mtaani huko anatangatanga.
Do? Mbona majanga?
Ila alfajiri nimeambiwa huwa anakuwa maeneo hapa kwao. Maana wanasema inawezekana akawa analala hapa nje.
Maskini Mima. Namuonea huruma.
Yaani mimi hata sielewi. Mimi nachokuomba tuingie mtaani, huenda tukamuona.
Poa. Tujaribu. Japo sidhani kama itakuwa rahisi kumuona.
Amna ndugu yangu. Hem, tujaribu tu. Tunaweza hata tukamuona.
Sawa.
Kwa hiyo kumbe ulipita kwa Chosen.
Yeah. Lakini si unamjua Chosen. Nilimkuta akiwa na boyfriend wake.
Na vipi kuhusu kwa dada yako?
Yaani dada yangu ndo kabisa hataki nikae pale. Na kumbe alituma mtu awe ananifuatilia. Alafu alikuwa na mahusiano na Duma hapo nyuma. Alafu mbaya zaidi sasa, kumbe dada alikiona kipimo changu cha mimba kwenye pochi, akawa amekipiga picha na kumtumia mzee. Hiyo imekuwa balaa. Sijui nafanya nini.
Sasa kwa nini usirudi nyumbani kwenu?
Yaani hapa sielewi mwenzio. Nyumbani ndo balaa zaidi. Baba hataki hata kuniona. Ataniua.
Sawa. Basi usilie, nyamaza.
Yamenifika shingoni, sina msaada mimi. Mola nione jamani, nateseka dunia.
Kwanza niwashukuru kwa kila mmoja wenu kufika mahali hapa. Nadhani ni mara ya pili tunakutana sasa. Hivyo tutaendelea na zoezi letu. Kikubwa tunachohitaji ni utulivu kwa ajili ya kuendelea na mchujo wetu.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza